Nam, habari za wakati huu, karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Kwa siku ya pili mtawalia baada ya kuwasili mjini Ndola kikitokea Lusaka, kikosi cha Yanga kimeendelea na maandalizi kabambe kuikabili Zesco United kwenye mchezo wa marudiano wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika utakaochezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa. Mwandishi wetu Hashim Ibwe yanakuja na taarifa zaidi kutokea huko Ndola.
Wakati Zesco United wakiwa katika uwanja wa Levy Mwanawasa wakijiandaa na mchezo Jumamosi dhidi ya Young Africans, jeshi la njano na kijani wananchi Young Africans wako nje kidogo ya mji wa Ndola, kilomita 10 hivi kutoka ulipo uwanja wa Levy Mwanawasa, nao wakiendelea na mazoezi madogo madogo ya utimamu wa mwili na kujiweka sawa dhidi ya Zesco United.
Na timu kama Zesco tuliwaona na mbele ya kucheza tulijua namna wanafanya, na wao walijua kisi tunafanya, na wao walituona kisi tunacheza. Mechi inakuja itakuwa tofauti kufuatana na matokeo iliyofanyika. Option tactique yetu iko tofauti, namna tutacheza itakuwa tofauti na namna tulicheza mechi ya kwanza. Me ile nani yetu tunakamilisha ile philosophy yetu itakuwa ile ile, me kuna vitu kidogo yenye katikati ya mchezo itakuwa tofauti na namna tuliocheza.
Kwa programu zako na timu yako ulivyoiona, unahisi kikosi chako kina utayari kiasi gani kuwakabili Zesco kwa sasa?
Bo, kwa sasa nadhani kama wachezaji wote wiko tayari ngambo yote, ngambo ya option ya nani ya namna tunajitayarisha tactic biko tayari. Mkichwa option ya nani ya mental biko tayari. Nadhani kama miguu inakuwa inatetemeka, siku ifike saa ifike karibu sana, tunakuwa na ngoo ifike karibu kabisa. Tuko tayari, tuko tayari.
Mazoezi yalikuwa mazuri na jana tuliweza kufika hapa salama, tulifika saa 11 kama na nusu, na leo tumeweza kufanya mazoezi tena mara ya pili katika mji huu. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri kwetu.
Bila shaka. Na Zesco, kwa namna ambavyo mnakaa pengine hata vyumbani mkiwa mmepumzika, mnaozungumza kama timu ya namna gani kuelekea mchezo huu?
Sababu madhaifu yao tupo nani tushayaona, kwa hiyo tutaweza kuyafanyia kazi katika mazoezi ya kesho, nadhani ndio mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo. Kwa hiyo na imani tutaondoka na ushindi.
Hali ya hewa kwenye mji wa Ndola hii leo imebadilika kabisa, tofauti na siku mbili zilizopita ikifika nyuzi joto 22, lakini hali hiyo haijawazuia Young Africans kuendelea kufanya mazoezi yao ya kujiweka tayari kuwakabili Zesco United siku ya Jumamosi. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports, Ndola, Zambia.
Namna katika hatua nyingine, Hashim Ibwe pamoja na kambi nzima ya Mshikemshike Viwanjani ikiwa huko Ndola leo imepata nafasi ya kutembelea mazoezi ya timu ya Buildcon ambayo imewahi kunolewa na kocha Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, na hii ndiyo taarifa yao.
Leo timu ya Mshikemshike Viwanjani imepiga kambi katika uwanja wa mazoezi wa Buildcon ambako anacheza Mtanzania Eliuta Mpepo, na kuelekea mchezo wa Zesco na Yanga wa marudiano hapa tumekutana na mwalimu wa makipa Mwalimu Mbui. Huyu amepata bahati ya kufanya kazi na Mwalimu Zahera, lakini pia amefundishwa na Mwalimu Zahera na anawafahamu vizuri Zesco United. Mwalimu, kwanza ni heshima ya namna yake kukutana na wewe. Habari za wakati huu?
Oh, ni kusafi tu sana.
Hebu tuambie, Zesco unawafahamu, Zesco umewaona, na pengine timu ambayo unaifundisha kwa makipa mmeshawahi kukutana nayo. Ukiangalia Zesco unaiona kama ni timu ya namna gani?
Bon, hapa pa Zambia ndio timu mkuu umu Zambia inacheza Confederation kila wakati, iko sawa vile TP Mazembe, lakini Yanga shifamia mzuri, mimi nafamia paka mwalimu yangu anakuwa kule ku timu Zahera, Mwinyi Zahera. Hapa niko hapa hivi niko leo niko mwalimu ni Zahera. Lakini kwa kumpatia chance ile niliona ile kabumbu alicheza kule ilitoka moja kwa moja me, lakini hapa akiweke mtu nguvu na kupatia ba player bende kumbele anaweza kuwina ile timu.
Sehemu ngumu zaidi ya kuwadhibiti Zesco ni ipi? Yaani kama unacheza na Zesco ili uwe bora zaidi yao unatakiwa uwe vipi, na ili wazidi pengine hata kuzuia mashambulizi yao unatakiwa ufanye kitu gani pengine?
Oh, ile Zesco nguvu yake ni kumbele, sio kumkongo. Wanacheza na Wele, wanacheza na Waingilisha wajue jina me, lakini Wele njo pièce maîtresse wa ile timu. Zesco anacheza kabumbu pa katikati na kumpembeni, lakini beko anacheza system direct trois passes banatupa pambele bananza mbio me, lakini Yanga mimi naona banacheza football ya chini, Bana compose banaenda pambele, ni kufuatana na vile mimi namfamia Zahera. Zahera ya football yake ni football technique tactique par rapport à football ya Allemagne ila kutupa football tuende kumbele, ndio vile namfamia Zahera.
Umefundishwa na Mwalimu Zahera na ni miongoni mwa watu ambao umefanya nao kazi. Nikikwambia umueleze Mwalimu Zahera kwa maneno matatu tu, unamzungumza kama kocha wa namna gani?
Ule mimi naweza kusema ni papa wangu mie. Kwa kazi ile alifanya njuu nifike hivi niko, mimi namjua. Anajua kazi, ni mtu eko mwenye urembo sana. Hapana kufuatana fatana na bantu, me kwa kazi anajua, me kwa chance mimi nampatia akiwine tu goli moja kunesha anapita.
Unadhani wana uwezo wa kushinda Yanga hapa?
Safi sana.
Inawezekana Mwalimu, shukrani sana.
sana. Amen.
Hapa ndiko ambako anacheza Mtanzania Eliuta Mpepo, na Mwalimu Mbuya ametoa tathmini yake kidogo kwa vile ambavyo anawafahamu Zesco United, lakini pia kwa vile ambavyo anamfahamu Mwalimu Zahera na mbinu zake, kwamba inawezekana kwamba akipita kwenye njia ambazo amejaribu kuzidodosa, inawezekana Yanga wakapata matokeo mazuri wakiwa hapa, kwani Zesco United ni timu ambayo anaifahamu. Kutoka Ndola, Zambia, mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports.
Naam, shukran sana Hashim Ibwe. Lakini Azam FC tayari ipo Bulawayo ikitokea kule Harare na kuanza mazoezi jioni ya leo kwenye uwanja unaomilikiwa na timu ya Chicken Inn. Mwandishi wetu Pasco Kabombe yeye ameambatana na timu hiyo ambayo inajiandaa kucheza dhidi ya Triangle FC mchezo wa marudiano kombe la shirikisho, na hapa anazungumza na kocha msaidizi Idi Nassor Cheche.
Hapa nilipo ni zaidi ya kilomita 430 kutoka katika jiji la Harare. Lakini kama unataka kwenda wanapopatikana Triangle FC ambao watacheza na Azam siku ya Jumamosi ni zaidi ya kilomita 200 kutoka hapa. Hata wao watakuwa ugenini. Lakini huu uwanja ni kwa ajili ya mazoezi tu kwa timu ya Azam FC, japo unatumiwa kwenye mechi za ligi kuu na timu ya Chicken Inn nje kidogo ya jiji la Bulawayo.
Leo hii asubuhi tumewasili Bulawayo tukitokea Harare, lakini hali ya hewa huku Bulawayo kidogo kuna hali ya ubaridi, lakini vijana kwa sababu tumekuja mapema kidogo, nafikiri taratibu vijana wameanza kuzoea mazingira ya baridi, lakini nakijua kidogo kinatoka. Nategemea mechi itakuwa nzuri ya ushindani kwa sababu hali ya hewa haichokeshi, kwa sababu tumekuja mapema na tumecheza mazoezi siku mbili tatu, na mechi moja ya kirafiki tulipata tukacheza jana mjini Harare. Nafikiri matumaini yapo. Unaomba watu wa Azam waliokuwa Tanzania na waliokuwa hapa watusapoti, tutapambana mpaka mwisho tuhakikishe tunarudi na ushindi.
Mwenyeji wetu hapa Bulawayo ambaye amezaliwa hapa, amekulia hapa na amesoma hapa hapa na mpira pia kaucheza hapa kabla ya kuja Tanzania kuja kucheza soka la kulipwa. Bruce Kangwa, nazungumza naye atueleze kuhusiana na jiji hili la Bulawayo na kuhusiana na mchezo ambapo kwa sasa anarudi yeye kucheza nyumbani lakini akiwa katika timu ya nchi nyingine.
Sasa tumekuja hapa, nimecheza home ya kwangu, nimetokea hapa. Sasa nashukuru Mungu na kutuleta hapo mara moja kwa moja na wachezaji wa kwangu. Kucheza nyumbani kitu kubwa kwa mimi kwa ni miaka 3 mcheza Tanzania, nimetoka hapa Zimbabwe. So sasa hivi kurudi nyumbani na moyo wangu uko niko happy kuti nimerudi tena kucheza nyumbani ya kwetu.
Familia yako pengine ukiwasiliana nao wanasemaje, pengine wakusikia unakuja kucheza nyumbani?
Wote wanakuja, wamesikia wote nakuja wanacheza nyumbani, wanasema watakuja wanaangalia mpira wetu, na sasa wanatupa support ya kwao. Sasa sisi huko sasa wanasema sasa hivi siko ni Bruce, ni Azam. Sasa huko Azam ni Bruce, so tutakuja huko na nguvu zetu tukupei support mnataka. Mimi jina langu ni Bruce Kangwa, ninaenda na wangu Pascal Kapombe, Azam TV Bulawayo.
Huyu ni Pasco Kabombe, Bruce Kangwa anakuambia Pasco Kapombe. Naam. Mengineyo ni kuambie kwamba mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Salum Madadi yanaamini kuwa timu ya Yanga na Azam FC zitafanya vizuri kwenye michezo yao hiyo ya kimataifa ya marudiano ambayo itapigwa Jumamosi hii, kwani zimefanya maandalizi ya kutosha kuelekea kwenye michezo hiyo. Yanga itacheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Zesco United katika mji wa Ndola, wakati Azam FC yenyewe itapambana na Triangle FC ya Zimbabwe.
Pamoja na kwamba wanawakilisha vilabu vyao, lakini wanawakilisha nchi, na tunafurahi kuona kwamba hilo nao wanaelewa vizuri sana. Ni nafasi zetu mbili Tanzania zimebaki kuzitetea. Lakini Lakini mimi kwa upande wangu nina imani na klabu zote mbili. Nina imani na Yanga watafanya vizuri. Kwa hiyo pamoja na kwamba Zesco wana rekodi ya kutofungwa pale, lakini naamini mwiko huo Yanga watauvunja. Lakini pia ninawaamini sana Azam. Azam kwa bahati nzuri tumepata nafasi ya kukaa na viongozi wao. Wametupa analysis yao kidogo ya mchezo uliopita. Lakini nini wanakusudia kufanya kwenye mchezo huu unaofuata, inaonyesha wamejizatiti, wamedhamiria na wamejipanga kwenda kupindua meza.
Namna timu ya soka ya taifa ya Tanzania bara kwa vijana chini ya miaka 20 leo imeibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya ndugu zao wa Zanzibar kwenye michuano ya CECAFA kwa vijana ambayo inaendelea huko Uganda. Tanzania bara imemaliza kama kinara wa kundi B, hivyo itakutana na Uganda kwenye hatua ya robo fainali, mchezo ambao utachezwa kwenye mji wa Gulu nchini humo. Gift Macha na undani wa taarifa.
Nyasi za uwanja huu wa kituo cha ufundi cha FUFA hapa Njeru mjini Jinja nchini Uganda zitakuwa na cha kusimulia kwa kile ambacho kimetokea hii leo, timu ya taifa ya Tanzania bara chini ya umri wa miaka 20 ikiibuka na ushindi mnono wa mabao 5-0 dhidi ya ndugu zao wa pale Zanzibar. Mabao ya Tanzania bara yamefungwa na Kelvin John, huyu maarufu zaidi kama Mbappe, akifunga hat-trick, yani mabao matatu. Lusajo Mwaikenda na Novatus Dominic wakifunga bao moja kila mmoja na kufanya ushindi huo kukamilika. Na Tanzania bara sasa inakwenda moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali. Tumezungumza na kocha msaidizi Kesi Abdalla na Kevin John aliyefunga hat-trick wakieleza kile ambacho kimetokea kwenye mchezo huu wa leo.
Kiukweli mchezo ulikuwa ni mzuri na sisi tulikuwa tumejipanga kuja kushinda mchezo huu. Kwa maagizo au maelekezo ambayo tulikuwa tumeyatoa kwa wachezaji wetu ni kwamba tuweze kushambulia sana ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Magoli 11 kwenye mechi tatu. Safu yako ya ushambuliaji haikamatiki.
Kiukweli ukiwa mshambuliaji manake ni kwamba watakiwa ufunge magoli mengi kadri uwezavyo, na ndio security nzuri katika huu mpira, katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo sisi tunachowaambia vijana wetu ni kwamba kila nafasi inapatikana basi wajaribu kuitumia iwe goli.
Kevi, kwanza hongera kwa kufunga hat-trick kwenye mechi ya leo. Umekuwa ukionyesha kiu ya kufanya kitu kikubwa tangu kwenye mchezo wa kwanza. Kwanza leo tuambie, kichwani mwako ulikuwa unafikiria nini, lakini mechi yenyewe ilikuwaje mpaka ukaweza kupata hat-trick?
Tangia siku ya kwanza tunatoka Dar es Salaam nilikuwa nasema kila mchezo lazima nifunge, basi nikikosa kufunga basi lazima ni assist. Mimi kama mshambuliaji lazima nitimize majukumu yangu ya kwanza kama mshambuliaji. Na mchezo uliopita sikufunga, lakini leo nilijua umuhimu wa mechi ya leo na nimeweza kufunga goli tatu ambazo zimewezesha timu kupata matokeo mazuri.
Lakini nimemuuliza pia kocha msaidizi wa timu ya Zanzibar, yeye atawaambia nini watu baada ya kipigo hiki cha mabao 5-0 hii leo?
Kabisa tulitarajia kwamba tutapoteza huu mchezo. Hata tutakuja uwanjani tulijua kwamba mchezo utakuwa mgumu na tutaupoteza. Hatukuwa na matumaini makubwa sana ya kushinda mchezo huu. Na kwa sababu ukitazama unaweza kuona kabisa kwamba timu ya Zanzibar mara hii iliyokuja katika mashindano haya ni real under 20. Kwa hiyo ile power, nguvu zao wanazotumia katika kupambana, energy yao inakuwa ni ndogo ukilinganisha na timu ambazo kama za Kenya na Tanzania bara. Ukitazama unaona kabisa si under 20, ni under 30. Mtu under 20 hawezi kucheza kama wanavyocheza Tanzania bara. Kwa hiyo sisi tulitaraji, tumeona Tanzania bara walivyocheza, tumeona kabisa kwamba katika michezo ya mwanzo strength yao iko vizuri, wana run vizuri, wana shoot vizuri, wana operate vizuri katikati, si power ya under 20.
Mechi za robo finali zitachezwa kuanzia siku ya Jumapili hapa mjini Jinja na kule Gulu ambako timu nyingine pia zipo. Mimi ni Gift Macha, Azam Sports, Jinja, Uganda.
Na kwa mujibu wa ratiba tu, Tanzania bara itakuwa ikicheza dhidi ya Uganda mechi ya robo fainali, wakati Zanzibar Karume Boys wakicheza dhidi ya Eritrea. Huu ni Mshikemshike Viwanjani.
Naam, karibu tuendelee na habari zetu za kimichezo na tuangazie ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mabingwa watetezi Simba wamefuta uteja mbele ya Kagera Sugar baada ya kuvuna alama 3 uwanjani Kaitaba kufuatia ushindi wa mabao 3-0 waliopata jioni ya leo. Meddie Kagere anazidi kujikita kileleni mwa msimamo wa wafungaji akiongeza kibindoni mabao 2 kwenye mchezo huo na kufikisha mabao 5 mpaka sasa. Mchezo kati ya Kagera Sugar na Simba ni miongoni mwa mechi zenye msisimko mkubwa kutokana na rekodi mbaya ya Simba msimu uliopita, akikubali kipigo cha nyumbani na ugenini kutoka kwa wana Nkurukumbi. Mbali na kupata ushindi huo, lakini pia wekundu wa Msimbazi rasmi wameshusha Kagera Sugar kutoka katika uongozi wa msimamo wa ligi kufuatia utofauti wa magoli ya kufunga na kufungwa. Katika mchezo mwingine, wenyeji Lipuli FC wameshindwa kutamba nyumbani wakilazimishwa sare mabao 2-2 na Mbeya City. Matokeo hayo yameweka Lipuli katika nafasi ya 3 ikiwa na pointi 7 katika mechi 3, huku Mbeya City ikiwa nafasi ya 13 na alama zake 3. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wakatoa maoni yao.
Nadhani ni maelekezo ambayo tuliwapa kwamba tunacheza mechi ya ugenini. Kama tusipoweza kupata matokeo basi tusipoteze. Kwa hiyo unaona timu zote mbili zilicheza vizuri kipindi cha kwanza. Wenzetu wenyeji wetu walikuja walitushambulia kipindi cha kwanza kama dakika 10 mpaka 15 mpaka wakapata goli. Na tulikuwa tumeshasema kwamba sisi dakika za mwanzo tuwe waangalifu sana, lakini tukakosa umakini tukafungwa. Kwa hiyo tukarudi mchezoni, lakini tukarudi mchezoni, tumekwenda half time, tumerudi tukapata goli haraka kama tulivyokubaliana kwamba lazima tukomboe goli alafu tuhakikishe tunapata goli la ushindi. Lakini kabla hatujakaa vizuri, makosa ya defense yangu kujipanga na umakini wa defense wakasababisha tukapata goli rahisi sana, wakapata goli kutufunga wa Iringa. Kwa hiyo baada ya hapo lakini nikamwambia tutulie, nikafanya mabadiliko ambayo yalikuwa chanya. Tukaweza kuwashambulia tukakomboa goli na ndio la muhimu, kama hata tumeondoka na pointi moja, ndipo tunashukuru.
Mechi ilikuwa nzuri, ni kwamba tu sababu ambayo nimeifanya mapema mapema wachezaji wangu wawili kuumia imenivuruga kabisa. Naweza kusema kwamba mechi ilikuwa nzuri, tumeweza kupanga mipango, lakini mipango haikuweza kukamilika kwa sababu tayari tunapoteza nyumbani. Ni kwamba tutaendelea kujipanga mechi ya Jumapili ili tukosoe makosa ambayo yametokea. Naam.
Kabla na baada ya mchezo huo wa Lipuli na Mbeya City, kulikuwepo na tetesi za baadhi ya wachezaji wa timu ya Lipuli kugoma, na kocha Harerimana yeye hapa analijibia suala hilo.
Kwa kweli hiyo hali imeniathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu watu wameendelea kugoma, alafu mpaka juzi ndio tunaanza mazoezi, wengine jana ndio walifanya mazoezi. Kwa hiyo upande wa listi yangu, kikosi changu cha mwanzo ilifika kinapanguka, ikanivuruga nani aanze nani akae nje. Kwa kweli hiyo imenivurugia mipango yangu ya ushindi. Naam.
Vipi, kuna dalili zote za kupata solution ya tatizo hili?
Solution nafikiri itapatikana mwa hizi siku mbili. Nategemea mechi ya Jumapili ya Tanzania Prison tutakuwa mipango imeshakamilika na wachezaji watacheza kwa moyo mmoja na roho moja na upendo wa Lipuli. Naam.
Na nyota wa zamani wa Simba Sports Club Abbas Dilunga, ambaye ni baba mzazi wa mchezaji wa Ruvu Shooting Saidi Dilunga, amefariki ghafla usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Maziko ya mzee Dilunga yanatarajiwa kufanyika kesho saa 4 asubuhi. Masudi Lihenya anakuja na undani wa taarifa.
Nimefika nyumbani kwa marehemu Abbas Dilunga ambaye amefariki alfajiri ya kuamkia leo. Abbas Dilunga alikuwa mchezaji wa Simba Sports Club pamoja na timu ya taifa ya Tanzania enzi za ujana wake ama enzi za uhai wake. Tumepata nafasi ya kuzungumza na watoto wa marehemu pamoja na dada wa marehemu, ambapo hapa wanazungumzia wadhifa wa marehemu enzi za uhai wake, alikuwa ni mtu wa aina gani.
Kiujumla namzungumzia kakangu kwamba alikuwa ni mtu wa watu, mtu wa watu kuanzia kwenye ndugu, jamaa mpaka marafiki. Ni mtu ambaye alikuwa anawapenda watu, na nyumbani kwake huwa inajaa familia tu wengi sana. Ni ndugu hata waliokuwa sio ndugu.
Mzee, hata kama sisi wakubwa wote tulijaribu tukuwa na maisha yetu tumetoka, lakini yeye hakuacha kuwa karibu na sisi. Ni kama role model wangu vile vile. Alianza kucheza mpira miaka 70 huko katika klabu ya mbalimbali, lakini klabu ambayo amechezea mpaka anastaafu ni Simba Sports Club.
Mzee ni mtu mmoja ambaye kwanza mimi nimepata pigo. Ni mtu ambaye alikuwa ananipa sana ushauri, na mimi katika uchezaji wangu Japokuwa nilikuwa nacheza, kwa ananiambia bado hujanifikia, kuna vitu alikuwa anavifanya mimi natakiwa nivifanye, nilikuwa bado. Kwa hiyo kila siku alikuwa anazidi kunipa ushauri.
Mzee wangu alikuwa mtu mmoja mwenye roho ya tofauti, alikuwa mtu mwenye kuelekeza kwa watu tofauti tofauti, alikuwa mtu wa watu, alikuwa baba wa watu wote, alikuwa mtoaji. Sina cha kusema juu ya mzee wangu, namshukuru tu Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ndo yeye muhitaji kwa hili, amempenda zaidi, basi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Marehemu Abasi Dilunga paka uhai unamkuta, ameacha watoto 14 pamoja na mjane mmoja na anatarajiwa kuzikwa kesho kwenye makaburi ya Kisarawe mkoa wa Pwani. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam TV.
Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyekiti wa kamati ya leseni za klabu ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani, uwanja ambao ulikuwa ukitumiwa na Ruvu Shooting kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lloyd Nchunga mara baada ya kukagua ujenzi huo amesema vigezo vyote vilivyowekwa mpaka sasa vimetimizwa kwa asilimia 90, hivyo anaamini muda sio mrefu Ruvu Shooting watarejea kucheza katika uwanja wao wa nyumbani.
Mwenyekiti wa kamati ya leseni ya vilabu ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa uwanja uliokuwa ukijulikana kwa jina maarufu kama Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani, na hivyo amesema hana shaka na vigezo vilivyotimizwa kwa asilimia 90. Hivyo ana imani mchezo wao wa pili unaweza chezwa kwenye uwanja huo. Akizungumza na Azam Sports, mwenyekiti huyo wa kamati ya leseni ya vilabu Lloyd Nchunga mara baada ya ukaguzi wa uwanja ameupongeza uongozi wa Ruvu Shooting na hatua waliofikia, na kusema uwanja huo umekuwa mfano kati ya viwanja walivyokwisha vitembelea mara baada ya kutoa tamko na zuio la mechi kutochezwa kwa sababu ya viwanja kutokidhi viwango.
Tumekuwa na utaratibu wa kutembelea vilabu vyote vinavyocheza ligi kuu na ligi daraja la kwanza, ikiwa kama ni awamu ya kwanza, lakini baadaye tutakwenda mpaka ligi daraja la pili. Kwa kweli tulishaanza hili zoezi na tulipita hapa Ruvu JKT, tulikuta mabati, tukawaambia kwa kweli viwanja hivi au kiwanja hiki hakitafaa kuchezewa. Kweli tumekuja tumekagua, mara ya pili tumerudi tukakuta kazi ya ujenzi imeanza. Tulikuta vijana wa JKT wakiwa wanakazana kujenga kama unavyoweza kuona hapa, na hatua waliofikia tulivyoona, kwa kweli hatua ni nzuri na tumeridhishwa na kiwango cha vitu vingi ikiwemo na pitch, sehemu ya kuchezea mchezo wenyewe na baadhi ya viwanja vya mazoezi pia tulivikagua. Kwa kweli uwanja huu sasa hivi naweza kusema unaweza kuwa mfano wa kuigwa na vilabu vingine vyote. Kwa hiyo kwa sasa tunachoweza kusema, huu mchezo ambao utachezwa kesho kwa hatua iliyofikia hatuwezi kusema tubadilishe, lakini mchezo mwingine ambao utakuja na kwa kasi ya ujenzi inavyokwenda, naamini wanaweza wakatumia uwanja huu.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Ni hayo tu usiku huu. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, naitwa Fatma Abdullah Chikawe, alamsiki.